Katika kuhakikisha wimbi la ajali za barabarani zinapungua kama sio kumalizika kabisa, Jeshi la Polisi Mkoani Arusha kwa kushirikiana na Chuo cha Ufundi Arusha limetoa mafunzo ya udereva kwa askari polisi zaidi ya 100. Mkuu wa Usalama Barabarani mkoani humo, Mrakibu Mwandamizi wa Polisi SSP Zauda Mohamed, wakati wa ufungaji wa mafunzo hayo, amesema lengo ni kuwajengea weledi madereva hao pindi wanapotumia vyombo vya moto barabarani, ikiwa ni utekelezaji wa kauli mbiu ya jeshi hilo ambayo ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Leo hii tunashirikiana na Chuo cha Ufundi Arusha katika kuwapatia mafunzo askari wa Jeshi la Polisi. Wamepata mafunzo ya usalama barabarani. Lengo kuu ni kuwajengea uwezo wanapotumia hivi vyombo vya moto, wanapoendesha vyombo vya moto barabarani. Na hii pia ni utekelezaji wa kauli mbiu yetu ya jeshi. Kauli mbiu yetu ya jeshi inasema kwamba nidhamu, haki, weledi na uadilifu ni msingi wa mafanikio yetu. Kwa hiyo tunaamini kupitia mafunzo haya waliopata askari wetu watakuwa na nidhamu kule barabarani, watatenda kwa haki, watatenda kwa weledi, na hili ni endelevu kama nilivyosema kwa Jeshi la Polisi na majeshi mengineyo. Kwa hiyo tunasisitiza na tumekuwa tukifanya mafunzo haya kwa makundi mbalimbali kushirikiana na vyuo hivi vilivyopo mkoani hapa kwa madereva wa utalii, lakini madereva wa magari ya abiria, magari ambayo yanatoa huduma ndani ya mkoa na nje ya mkoa.
Kumekuwa na changamoto ya ajali nyingi za barabarani ambazo zimekuwa zikihusisha madereva wa magari ya serikali, lakini pia katika zoezi linaloendelea la uhakiki wa leseni za udereva, pia na uhakiki wa taaluma za madereva kuona kama sifa walizonazo ziliwapelekea kupata leseni walizonazo. Hii ikatoa msukumo sana kwa taasisi mbalimbali za serikali kuona madereva wao wanapata elimu ya kutosha. Lakini sio hivyo tu, ni mshukuru mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Arusha kwa jitihada alizozifanya kuhakikisha madereva wa jeshi la polisi wanapata elimu inayostahiki, lakini pia madereva wanaobeba watalii nao wanapata mafunzo stahiki ambayo yatawawezesha kuwa sehemu ya kutatua tatizo la ajali pamoja na kuwa mabalozi wema wa matumizi sahihi na salama ya barabara. Kwa askari ambao ni madereva wa jeshi la polisi kwa ujumla, sio wa Arusha peke yake, lakini kwa Tanzania nzima, kwa kuwa wamesajiliwa kuendesha magari ya serikali, basi waone wanawiwa kuwa na taaluma inayostahiki ili kuokoa mali za watu, lakini pia mali za serikali wawapo barabarani, nikitanguliza na kuokoa nafsi za kwao wenyewe na wanaowaendesha, lakini na wanaotumia barabara kwa ujumla.
Tumeendesha mafunzo ya madereva hao ni takriban 103 kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha. Tumefundisha sheria za barabarani, alama za barabarani, lakini pia tumefundisha dereva kulijua gari lake. Haya mafunzo pia yataongeza uweledi kwa madereva, ambacho pia kitaletea kupunguza ajali ambazo sio za lazima, kwa sababu ajali nyingi huwa zinasababishwa na uzembe wa dereva. Ile asilimia 76 inayosababishwa na dereva ile haitakuwepo. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kiwango cha ajali katika nchi yetu ya Tanzania kitapungua kwa asilimia 76.
Nashukuru sana, tumepata mafunzo haya, yametujenga, tumepata elimu ya kutosha, na pia nashauri kwa viongozi wangu mafunzo haya yawe endelevu kwa askari wengine ili kusudi nao waweze kupata utaalamu wa kutosha.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.